Think tumeshavuka stage sasa ya ile kusema Diamond Africa huku sasa kusini mwa jangwa la Sahara kwamba Diamond sio mkubwa huko, tushavuka sasa hivi. Tulikuwa tunaongea moja ya mataifa magumu sana kufanya show na ilikuwa ngumu kuona msanii wetu kufanya show South Africa na Nigeria. Nao tunazungumza Diamond ana uwezo wa kufanya show popote pale. Basi tu hajapatikana mtu wa kuandaa show Nigeria, sababu wa Nigeria wagumu kumpa nafasi msanii mwingine. Huwezi kwenda kufanya show na Jason Derulo alafu usiondoke na upepo. Juzi nimeangalia kwenye red carpet kwenye hiyo show yao ambayo walikuwa wanafanya South Africa, ilikuwa ni corporate event, ndio maana tumemwona hata Prince WILLIAM wa Uingereza alikuwepo na kasalimiana na Diamond. So maana yake ilikuwa ni event kubwa iliyochukua watu wakubwa at a short price. Kwa hiyo ilikuwa ni platform, ni event ambayo inakutanisha wafanyabiashara wakubwa. Watu wana discuss mjadala kuhusu mambo ya biashara, kukuza wigo, urafiki, kutengeneza connection. Na mzinduzi ilizinduliwa mwaka 2020, mwaka 2020 na Prince William, mtoto wa malkia wa Uingereza.
Good evening and hello to everyone joining us live across Africa. Sanibonani, Dumelang, Ekabo, Sanu, Akwaba. We are delighted to have you with us for the fourth annual Earthshot Prize Award ceremony from the beautiful city of Cape Town.
So unakuja kuangalia ni moja ya platform kubwa sana ambayo Diamond kajitangaza sana. Ilikuwa inashirikisha watu wakubwa mno. Achana na Prince William, wewe unahisi wafanyabiashara wangapi walikuwa? Unahisi viongozi wangapi walikuwepo kwenye hiyo event? Watu wangapi wenye mileage wakubwa wafanyabiashara walikuwepo kwenye event? So unajaribu kuangalia kwanza ukubwa wa event yenyewe. Bro, yani sio vitu, sio rahisi, not simple. Wewe Prince William, nimeona Prince William anapeana mkono na Diamond stage behind the scene. Anampa mkono Diamond, anamsalimia na baadhi ya watu ambao walikuwepo pale. Bro, yani hii kinafikiri Diamond atakuja kuzungumza yeye siku akipata nafasi. Kuna vitu vingine tusivichukuliege simple. Mtu kafanya show tunaanza ku criticize, show ya kawaida. Bro, kuna show huwezi kuja kuifanya maisha yako yote. Msanii wetu kwenda kuperform pale hakuna. Amebaki peke yake Diamond anaperform. Ni sio tukio la rahisi. Sio tukio rahisi. Niliangalia watu mashabiki waliokuja pale. Kulikuwa na viongozi wakubwa mno, Prince William yuko pale. Watu wanaulizwa nani unatamani kumuona leo kwenye event? Mtu anasema I wish natamani muone Diamond Platnumz. Mashabiki kwenye red carpet, watu waliohudhuria, sio mashabiki, wahudhuriaji kwenye event lilo kongamano. Wahudhuriaji kwenye kongamano, wahudhuriaji wafanyabiashara wakubwa duniani. Kwa sababu ile ilikuwa sio South Africa, ni dunia nzima wafanyabiashara wakubwa walikutana pale. Earthshot Prize. Na watu wanasema na wish kukutana na Diamond, na wish kumuona Diamond wakati kuna Prince William pale. Nini ambacho kinakuja kwenye akili yako? Lakini ni kwamba Diamond sasa hivi ameteka bro. Ni msanii mkubwa mno. Watu wanaizungumzia Komasava, yo Komasava is take over worldwide, take over worldwide. Prince William kaenda kumsaka, kapanda pale kwenye stage, kampa mkono Diamond, hey, wakawa wanazungumza, I think kamuuliza kitu Diamond kamjibu pale. Ma hakusikika maneno walikuwa wanaongea nini. So unajaribu kuangalia ni namna tulivyokuwa proud na msanii. I think kama taifa lazima tuwe proud. Niliona Liliomi kasema Tanzania ina bahati sana kumpata msanii kama Diamond. Sisi acha game ya Bongo Flava, Tanzania ina bahati kumpata msanii kama Diamond Platnumz. Hiyo ni kongamano la kibiashara la kusaidia wafanyabiashara kudevelop climate friendship, urafiki kwenye biashara. You understand? Entrepreneur. Nahusu mambo ya mazingira na nini, mambo mengi sana, kongamano kuhusu vitu vingi. Sasa msanii wetu kaenda kuperform kwenye event kubwa kama hiyo. Na hakika wafanyabiashara pia walikuwa wanatamani kuona performance ya msanii ambayo Diamond ndo kaperform. Kwa big shout sana my brother. Big shout sana. Nafikiri kuanzia 2023, 2024 Africa, Diamond miongoni mwa wasanii bora.
Miaka miwili mfululizo. Amechukua tuzo ya MTV EMA. MTV EMA mara tatu. Tunatarajia, tunatamani, tunawishi kumuona msanii wetu anaingia kwenye vipengele vya GRAMMY. Tunawishi kumuona msanii kaingia kwenye vipengele vya GRAMMY kabisa yani. Na Jumapili ndio utoaji wa tuzo za MTV, tuzo za MTV zinafanyika Manchester. Kwa hiyo I think najua ushindani utakuwa mkubwa. Kuna Asake, kuna Tyla, kuna Ayra Starr, naelewa kuna DBN Gogo. Najua ushindani utakuwa mkubwa mno. Kuna Diamond Platnumz, ushindani utakuwa mkubwa. Lakini Diamond kashavuka huko. He can beat all of them. Anaweza kawabeat wote kabisa na akashinda tuzo. Kwa hiyo ni moja ya matukio ambayo yanaendelea kutengeneza ukubwa wa msanii. Diamond kashakuwa mkubwa level nyingine kabisa sasa hivi. Yaani sasa tunapozungumzia Diamond tusimzungumzie kikawaida tu. Kwa namna anavyotuwakilisha. Na wasanii wengine lazima waige. Lazima waige jamaa anatumia step gani? Lazima kwamba anatumia step gani? Maana wengine wanadurura, wengine yeye anatumia step gani? Ni vitu muhimu sana vya kupigia hatua. Big shout out to my brother by Diamond Platnumz. Big shout out sana. Mimi na uhakika kabisa hii game, yani hii game ni msanii mmoja ni wa kushangaza. Msanii wa kushangaza kwa sababu kila mwaka ni kama anaanza upya. Yaani unaweza ukaona mwaka huu, yaani unaweza ukafikiri ndio msanii anachipukia kwenye game. Naangalia show yako, even ilikuwa ni show pia ya Jason Derulo, moja ya show kubwa sana ambazo umezifanya brother. Tumeangalia show ya Mayotte. Mayotte ni sehemu ambayo unaihandle bro. Hiyo no doubt. Ni miongoni mwa maeneo ambayo kwa Diamond ni sehemu za kujidai. Mayotte sehemu ya kujidai. Nao South Africa sehemu ya kujidai kwa Diamond. Kwa sababu mimi nakwambia kitu moja, South Africa Diamond kafanya kazi na Focalistic, Costa Titch, AKA. Nao ukimtaja mtu kama Focalistic South Africa, msanii mkubwa mno. Kubwa mno, kafanya kazi na Diamond. Na yeye ana appreciate kabisa, anajua Diamond is a giant. Unaelewa? So kabisa nao tuko proud na movement anazozifanya Diamond. Mimi na uhakika kabisa, I'm sure for that. Kama tutachaguliwa kwenye hizi vipengele vya GRAMMY, Diamond ataleta GRAMMY Tanzania. Diamond ataileta GRAMMY Tanzania. Nina uhakika huo. Ataileta GRAMMY Tanzania kwa mara ya kwanza.